Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kutoa shukurani za dhati kwenu uongozi wa Zawiyatul Qadiriya Al-Uweysiya baada ya kupata taarifa ya kwamba viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ngazi ya mkoa wakiongozana na mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa watakuwa na ziara ya kutembelea zawia yenu, na nyinyi mkapokea na kufanya maandalizi haya. Nitumie fursa hii kuwashukuru na pia kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu akufanyeni mambo yenu yaende sawa. Lakini pia mwenyekiti wetu ambaye yuko safarini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isimamie safari yake, aende huko aendako salama na arejee salama, na yote ambayo anayoyaendea huko Mwenyezi Mungu afanyie sahala yafanikiwe. Waheshimiwa viongozi, kabla sijasema chochote niweze kurekebisha misemo ambayo tunaitumia halmashauri kuu ya BAKWATA mkoa. Hatuna halmashauri kuu BAKWATA mkoa. Halmashauri kuu ni moja tu taifa. Kuna halmashauri za kata, halmashauri za wilaya, halmashauri za mkoa, alafu halmashauri kuu taifa. Kwa hiyo kuitwa viongozi wa halmashauri kuu mkoa Shinyanga kikatiba ni makosa. Kuita shekhe mkuu wa wilaya, shekhe mkuu wa kata, shekhe mkuu wa mkoa, hapana. Shekhe mkuu ni mmoja. Nafikiri haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuzoee ili tusiendelee kukosea. Itakuwa si vyema kukosea katika taratibu hizi za kiongozi tukajikuta tunaingia kutekeleza majukumu au kusema vitu ambavyo si ngazi yetu. Sema mwenyekiti wa halmashauri kuu mkoa, mzee Mataka huko mtakuwa mnanishtaki kwamba inaonekana kwamba mimi napokonya madaraka, kwamba najiita Shinyanga mimi mwenyekiti wa halmashauri kuu ya mkoa, kumbe sivyo. Ndugu zangu viongozi wenzangu, kama ilivyojieleza, sisi ni viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Unaposoma neno Baraza Kuu, neno Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kifupi chake, wengi katika jamii ya watu wamejikita kwenye ufupisho wa neno refu, wameishia nini? BAKWATA. Sasa ukiishia tu BAKWATA kwa mtu asiyojua kirefu cha neno, ni rahisi kulitukana jina hilo, ni rahisi kulidhalilisha jina hilo, ni rahisi kuonyesha kwamba hicho kitu ni kitu kisichokuwa na thamani yoyote. Muislamu anaweza akajiona tu kwamba mimi sio BAKWATA bila kujua BAKWATA ni nini. Sasa kutokana na kitendo ambacho watu wengi wa kizazi hichi kilichopo sasa, watu wengi hawana maarifa ya kujua BAKWATA ni nini, kwa sababu BAKWATA yenyewe hii imeasisiwa rasmi tangu mwaka 1968. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba 1968 watu wengi katika kizazi kilichopo hawakuwepo. Sawa, hawakuwepo na wao wanajua tu BAKWATA BAKWATA BAKWATA, lakini kujua BAKWATA ni nini imekuwa ni kazi. Sasa unaweza kujikuta mtu amekaa mahala anabughudhi BAKWATA, anatukana BAKWATA, anasema vibaya BAKWATA bila kujua BAKWATA ni nini. Sasa kwa hali kama hiyo, pamoja na ziara ya lengo la kuja kujitambulisha kwenu kama kiongozi wenu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ni pamoja na kutoa elimu ya kuwafahamisha kwanza viongozi wajue hili neno BAKWATA maana yake ni nini. Maana yake ni baraza kuu. Ukishasikia kuna baraza kuu, ukishasikia kuna mwalimu mkuu, kuna waziri mkuu, maana kuna mawaziri wa nini wa kawaida, kuna mawaziri wadogo. Sasa katika mazingira kama haya, unaposikia baraza kuu, maana yake huku Tanzania hii kuna mabaraza mengi madogo madogo, kama ilivyo nini Uweysiya hii Al-Qadiriya Zawia ni tawi dogo katika tawi kubwa lenye makao makuu Dar es Salaam bila kukosea, sawa. Sasa ukijumlisha hizo Tariqatul Qadiriya makao makuu Dar es Salaam na matawi yake na yote yana usajili kupitia kivuli hicho hicho cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ndio imebeba dhamana ya RITA katika usajili wa taasisi zote zilizopo hapa nchini. Sasa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni chombo kinachosimamia mambo mengi ya Waislamu katika nchi hii, wakiwepo Al-Uwaisia na wengineo. Wote tupo chini ya kivuli. Kama kuna mvua inanyesha, wote tunaingia kwenye kivuli cha nini? Cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kama kuna jua kali, wote tunaingia kwenye mwavuli wa nini? Wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Chombo cha kuwavusha Waislamu ni baraza lao la Waislamu Tanzania. Uwepo wa taasisi nyingi katika nchi hii hauwezi kuwafanya wao wasionekane kwamba ni Waislamu katika Tanzania. Unaposikia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wewe uwe nani uwe nani uwe nani, lakini bado wewe ni nani? Ni Muislamu katika nchi ya Tanzania. Wewe uwe Chadema, uwe Kafu, uwe CCM, uwe TLP, uwe nani, lakini bado ni mwanachama wa chama, lakini bado ni raia wa Jamhuri ya Muungano nini wa Tanzania. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina kombaini vyama vyote vya kisiasa na vya kiraia na nini, vyote vinakuwa chini ya nini? Ya katiba hiyo. Sasa kwa kuto kufahamu maana, ndio nafikia hatua labda anaweza akatokea mtu kutoka katika Zawiyatul Qadiriya Uweysiya akasema bwana, sisi hatupo chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa kuto kujua nini maana ya chombo hichi. Lakini ndio napita kuwafahamisha wenzangu kwamba tuna haki wote kwa pamoja kujivunia chombo hichi na tuunge mkono madhumuni yaliyosababisha kuwepo katika chombo hichi kwenye nchi yetu. Ni chombo chenye kusimamia maslahi ya Waislamu wote. Sasa kwa kuto kufahamu madhumuni ya chombo cha BAKWATA, ndio nakuta mtu anasema bwana, mimi sihusiki, mimi sio BAKWATA. Utasemaje wewe sio BAKWATA wakati ni Muislamu? Hili ni baraza hapa, sisi tumekaa baraza hili, si baraza, si baraza la Waislamu, eh? Ni baraza la Waislamu. Utasemaje mimi sasa sema kama ni baraza la Waislamu, kifupi chake ni nini? Utasemaje wewe huhusiki?
Unahusika.
Unahusika. Kwa hiyo nimekuja kuongea na nyinyi kutoa uelewa na ufahamu kwamba zile dhana tulizokuwa nazo kuhusu baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mkahisi kwamba ni chombo kinahusu watu fulani tu. Wewe japo ni Muislamu, lakini kwa kuwa hauna uongozi katika ngazi za uongozi kwa katiba hiyo, ukaona kwamba wewe huhusiki, utakuwa huelewi nini maana ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo kifupi chake ndo nini? BAKWATA. Sasa tunatembea kuambizana kwanza viongozi tufahamu nini madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.
pamoja na mimi na wewe. Tukitoa Uweysiya, tukitoa kama kiongozi wa baraza, bado mimi ni Muislamu wa nini? Wa Tanzania. Lazima tujue hivyo kwamba sisi kama Waislamu wa Tanzania tuna baraza letu, na haya yametokana na utashi wa kitaifa na kimataifa. Nchi yetu ya Tanzania haina dini, ina katiba Jamhuri ya Muungano inayoongoza wenye dini na wasiokuwa na dini. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua uwepo wa watu wenye imani za dini mbalimbali. Hivyo ikatoa wasaa kwamba serikali hii iongozwe na kila raia, awe Muislamu awe Mkristo awe nani, ana haki ya kuongoza taifa hili. Lakini wenye imani wawe na muundo wao wa kujiongoza wao wenyewe. Wakristo wana vyombo vyao na sisi Waislamu tuna chombo chetu. Sasa ili kwenda pamoja na Waislamu wa nchi hii, ikatengenezwa katiba inayozingatia maslahi ya kila Muislamu aliyopo katika ardhi ya nchi ya Tanzania. Mbali na kuzungumzia mfumo wa utawala katika ngazi za uongozi wa nchi hii, kwa sisi Waislamu kuna madhumuni 17. Madhumuni ya 17 walio wengi hawafahamu, ila wachache waliopo kwenye uongozi, akishika katiba ndio anasoma kuna 1 2 3, lakini mtu wa kawaida asiyokuwa na katiba hawezi kujua madhumuni ya chombo hichi katika kusimamia na kuhudumia Uislamu katika nchi hii. Kwa hiyo nitawakabidhini katiba ambayo ndani yake kuna madhumuni, lakini kuna madhumuni tuliyoyachapa. Kuna madhumuni tuliyoyachapa ambayo inawezekana mtu asipate ufundi, maana usomaji wa katiba una ufundi wake. Mtu anaweza kuchukua katiba akasoma kama kitu kingine na asielewe, lakini usomaji wa katiba una ufundi wake. Nikaona badala ya kuacha nikabidhi tu katiba, halafu niwape kazi ya nyinyi kutafuta madhumuni ya baraza ili mjue kwamba mnahusika Uweysiya au hamuhusiki. Nikaona kwanza nitoe ile madhumuni 17 yakae pembeni, halafu tuanze kuzungumza moja baada ya jingine, tuone je, hili lina nia. Maana kuna watu wengine wanatumia lugha kusema kwamba Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA lipo kwa lengo na madhumuni ya kugandamiza nini? Uislamu. Ndio watu wengi wanapandikizwa fikra hizo na mipango hiyo. Sasa katiba ya baraza imepitishwa katika vyombo vya kisheria, katika katiba ya mama kupitia RITA, wamepitia katiba, wameisoma, wameona katiba hii, huu ndio msimamo na mrengo wa nani wa Uislamu katika maisha yao ya nini ya Tanzania. Kwa hiyo kupitishwa katiba hii na kufahamika kiserikali, maana yake ipo chini, inafahamika katika katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo madhali imepitishwa kisheria, na serikali yoyote duniani haiwezi kupitisha vitu ambavyo lengo lake na madhumuni ni kuwaumiza watu, au lengo lake na madhumuni ni kuwagandamiza watu, au lengo lake na madhumuni ni kuwaonea watu. Serikali haiwezi kupitisha vitu vya namna hiyo. Sasa kwa kuwa watu wanaimbishwa na kuaminishwa kwamba lengo la baraza ni kuwagandamiza Waislamu na kuua Uislamu, hilo ndilo lililoingia katika fikra za vijana wengi ambao hawakujua madhumuni ya kuwepo kwa chombo hichi kwamba kina maslahi kwa wananchi wa Tanzania. Sasa tunakutana kwanza vikao vya ndani kama viongozi, tupeane haya muyafahamu, na kama kutakuwa kuna jambo ambalo halifahamiki muulize, alafu kwa pamoja tumize vichwa. Je, haya yaliyotajwa humu madhumuni ndiyo yapo kwa ajili ya kugandamiza Uislamu au yapo kwa ajili ya kusaidia Uislamu? Kwa hiyo Nitaomba kwa ridhaa yenu niweze kuwasomea, halafu baadaye nitawakabidhi. Katika katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA sehemu ya pili ibara ya 9 inazungumzia suala la madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yatakuwa haya yafuatayo: Moja, kusimamia au kufungua, kusimamia, kufungua, kujenga na au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu ya dunia kwa Waislamu wa Tanzania na kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Hili la kusimamia, kufungua, kujenga na kusaidia na kuendeleza vyuo vya dini, hili jambo ni la kugandamiza Uislamu Tanzania? Ni jambo la kugandamiza Uislamu. Waislamu tuna mafunzo yepi kuhusu umuhimu wa ilmu? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mwalimu wa kwanza kumfundisha baba yetu Adam, wa allama Adam al-asmaa kullaha. Sawa, ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tarika imesababisha kupatikana kwa uhuru wa taifa hili la Tanzania. Ilikuwepo kabla, lakini baada ya nchi kupata uhuru ikaonekana hapa nchi hii ikipelekwa kwa misingi ya dhehebu fulani itakosesha haki watu wengine. Kwa hiyo watu wabakie na imani zao na madhehebu yao, lakini tutakuwa na chombo kimoja kitakachotuongoza kama serikali kwa katiba ya jamhuri. Kwa hiyo kama kuna vitu vinafanywa na sisi viongozi kuto kuambia Waislamu, kufanya tablighi ya kuambia Waislamu madhumuni ya chombo hichi, ndio maana wenye nia mbaya wanapata fursa ya kuchomekea maneno haya. Jambo la tano, kuwahimiza na kuwasaidia Waislamu nchini kuanzisha miradi na shughuli za uchumi na uzalishaji mali kwa lengo la kupiga vita umaskini. Hili jambo linapiga vita Uislamu. Kupiga vita umaskini ni kupiga vita Uislamu, si mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume eh? Watu kutembea kutafuta riziki ya halali. Mtume sallallahu ametukataza mambo ya kuombaomba, mpaka sema ataletwa muombaomba siku ya Kiyama hali ya kuhana nyama za nini? Kwa sababu ya nini? Ya kuomba. Na akasema mahala fulani, mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unafanya nini, unaopokea. Hili jambo ni jukumu la viongozi waliopata dhamana kwa nafasi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwahimiza Waislamu kuanzisha miradi. Uislamu hautaki watu wawe maskini. Uislamu unahitaji watu wawe nini? Matajiri. Sawa. Sasa hili nalo ni katika mambo yanayopiga vita Uislamu. Ukimsikia mtu anakaa anazungumza BAKWATA, haya ndio madhumuni. Sasa haya ndio yanayopiga vita Uislamu na kugandamiza Uislamu nchini. Haya, jambo la tano, kufungua, kujenga, kusimamia na au kusaidia kuendesha misikiti. Mahala palipo hapana misikiti pajengwe nini? Misikiti. Ni kuua Uislamu. Mali za wakfu, mtu anakufa anaacha mali yake ya wakfu kwa ajili ya dini, kusimamia dini, wakfu hiyo ni kupiga vita Uislamu. Na huduma za afya, kujenga mahospitali na matibabu mbalimbali. Yaani mambo ya kupiga vita Uislamu yanatakiwa viongozi wahamasishe Waislamu kujenga misikiti, kujenga vituo vya afya, kujenga shule na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ni katika madhumuni ya kutaka Waislamu wa nchi hii wastawi. Tuko pamoja wazee? Tablighi hiyo tunaifanya ya kuzungumzia madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambalo watu kwa kutokuwepo wakati linaanzishwa na kwa kutokujua madhumuni yake wanafanya chombo hichi Kiwe ni chombo mbali na Uislamu mbali, au kibakie chombo kama chombo na Waislamu wabakie kama Waislamu. Kumbe ni tofauti. Jambo la saba, kusimamia, kuhimiza, kuimarisha na au kusaidia kuweka mipango ya ukusanyaji, utunzaji na utumiaji wa zaka na sadaka kwa kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu na katika kuinua dini na maendeleo ya Uislamu. Hili jambo linapiga vita Uislamu? Hapana, madhumuni hayo. Haya, kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuendesha mipango ya utunzaji na malezi, utunzaji na malezi kwa watoto yatima na watu wasiojiweza na maskini. Hili jambo linapiga vita Uislamu, linagandamiza Uislamu. Hakuna aya, hakuna hadithi zinazohimiza Waislamu kusaidia jamii ya watoto yatima, wasiojiweza na maskini. Hata zakatul fitri, hata zakatul mali, si wanapewa mafakiri na maskini? Watoto yatima hatujahimizwa kuwalea, mpaka Mtume kwa muhimu akasema ana wakafil yatim kahatain, akanyosha nini vidole, kuonyesha umuhimu wa kusaidia yatima. Ndio madhumuni ya Waislamu Tanzania. Vitu kama hivi bila kuwepo mpango wa watu kutekeleza vitafanyikaje? Nafikiri tumeelewana vizuri. Haya, kusimamia, kuhimiza na au kuweka taratibu na mipango ya hija na umra. Hili nalo si kuna maelekezo ya watu kwenda hija. Sasa unakwendaje hija? Kwa hiyo Waislamu lazima wapange utaratibu. Huwezi kujipangia mpango wako mwenyewe, utakwenda hija upange mwenyewe, utapata shida. Kwa hiyo hili katika madhumuni. Lakini dhumuni lingine, kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuweka mipango ya ndoa, talaka, mirathi na haki ya kurithi mali za Waislamu zilizoachwa bila wenyewe. Kusimamia ndoa, kusimamia mirathi, kusimamia talaka na mali za Waislamu waliokufa ambao hazina warithi. Hili jambo ni la kuwagandamiza Uislamu. Tamhusu yule tu aliyoelekea kwenye nini, kwenye tarika. Lakini malengo haya ni na madhumuni haya ni madhumuni ya nini? Ya ujumla, ambayo ukienda serikalini kwa jambo lolote, wewe si Muislamu, wanaangalia jambo hili, jambo wanataka kulifanya ni katika madhumuni yao. Ndio, okay, fanyeni. Hili hapana, hamwezi kufanya kwa sababu si katika madhumuni. Sisi tunaelewana vizuri. Jambo la 13, kuweka mahusiano na ushirikiano kati ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Waislamu wa nchi nyingine. Imesema BAKWATA Waislamu wa nchi nyingine, sio Waislamu wa nchini, kwa sababu wote si Waislamu, tupo kwenye kivuli hichi. Ndio maana katiba imesema kujenga mahusiano na Waislamu wa nchi nyingine. Wa ndani hawakutajwa kwa sababu yanafanya nini? Yanawahusu. Na kuishi kwa amani na watu wa dini mbalimbali nchini. Hapa nchini kwetu sisi ni Waislamu, lakini kuna wasiokuwa Waislamu na kuna wengine hawana imani yoyote. Uislamu umetufundisha tuwabughudhi? Uislamu umetufundisha tuwapige vita? Mungu ametukataza tusifanye hayo ila kwa yule mwenye dhamira kutufanyia hayo. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dinikum. Mungu anatukataza tusiishi nao vibaya, tuishi nao kwa tabia njema. Tabia njema ndizo zilizofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kupata idadi kubwa ya waumini kwa sababu ya nini? Ya akhlaq. Tunafundishwa hapa, Mtume sallallahu amekaa vizuri na jirani zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea misaada kutoka kwa majirani wasiokuwa Waislamu. Mtume kaletewa chakula na wasiokuwa Waislamu. Sawa. Mtume alipokuwa kibanwa baadhi ya mambo anakwenda kukopesha kwa nani? Kwa wasiokuwa Waislamu.
Sasa ndio nafikia mpaka ile hatua eti jirani ana sherehe zake mwenyewe, kashinda kuabudu kanisani kwake, kapika pilau kama pilau ambalo chakula lina ufungamano na itikadi. Labda yule mnyama anayechinjwa kwa ajili ya mambo mengine yanafahamika, lakini ameenda buchani kakuta ng'ombe kaisha chinjwa, kaenda kanunua, anapika chakula, ni siku yake ya kufurahi, anakuja mzee, leo sisi ni siku yetu, maana angalau kwa kuwa na nini tunaomba nyinyi mpate na nini. Alafu anatokea mtu asema haram, kufru, haifai. Mbona hayo wakati wa Mtume na masahaba imefanyika? Kwa nini sisi iwe kwetu ni mwiko? Ni uelewa mbaya. Mtume ameishi na majirani zake vizuri, amewasaidia, ameshirikiana nao kwenye matatizo yao. Ndio maelekezo ya dini yanaelekeza hivyo, na wakaona iwe ni sehemu ya madhumuni ya kutoa elimu kwa watu na viongozi wasimamie hilo, kuhakikisha kila mahala alipo Muislamu asiwe kero kwa nani? Kwa jirani yake, hasa yule asiyekuwa Muislamu. 14, kukopa toka mabenki au taasisi za fedha za ndani au nje ya nchi, kukopesha, kununua, kuuza, kuhamisha, kuondosha, kuweka rehani, kujenga na au kuwa na haki juu ya ardhi kwa ajili ya kutimiza shabaha za madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hili nalo ni katika mambo ambayo kuna vitu ambavyo kwa mujibu wa katiba ardhi na vyote vilivyomo ni mali ya nini? Ya serikali. Hata aliyojenga hapa Sheikh Mazrui amepangishwa na nini? Na serikali, si ndio? Kila mwaka unaenda kulipa. Hakuna mtu mwenye haki miliki ya ardhi, ila haki miliki ya ardhi ipo chini ya nini? Ya serikali. Sasa sisi tushindwe kutoka kwenda kutafuta maeneo ya kujenga vitu vya maendeleo, tukose kwenda kutafuta mahala penye ardhi ambayo chini yake kuna madini, eti kwa sababu sisi ni Waislamu hatuhusiki na vitu vya namna hiyo. Tukipata eneo tunaenda tunalichukulia, tunalimiliki. Inahitaji fedha ili tutoe hazina iliyopo chini, tunaenda na benki, tunahitaji milioni 100, tunataka tushimbe hapa, tuna mgodi, mnapewa. Kinachopatikana ni kwa maslahi ya nini? Ya Uislamu. Sasa hili nalo ni la kupiga vita Uislamu. Haya, lingine, kuanzisha miradi ya uchumi na uzalishaji mali na kuwekeza katika taasisi za rasilimali. Hili nalo utakuja kusema ni katika madhumuni mabaya kuuvunja, kuupiga vita Uislamu. La 16, kupokea sadaka na misaada ya vitu mbalimbali kutoka kwa wafadhili wa ndani na nje ya nchi kwa madhumuni ya kuendeleza shughuli za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hili nalo lina madhara gani ya kupiga vita Uislamu? La mwisho, kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Hili ni dhumuni la nini? La mwisho. Hakuna kitu ambacho kinacholeta mgogoro na mitihani katika taasisi zetu za kidini kama vile kuwa kuna uongozi na uongozi huo unasimamia rasilimali, fedha na miradi mbalimbali, halafu inakuwa hilo ni kwa manufaa ya wale tu waliopo kwenye system ya uongozi. Hawataki hata waumini wajue kwamba kuna nini kinachoendelea. Sasa kwa katiba hii na serikali najua hivyo, mahala popote pakionekana pana mgogoro, kwa mfano hapo Uweysiya inaonekana kwamba mnagombania fedha, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wana haki ya kuja hapa. Shida ni nini? Wasikilize na kutatua, ili mradi hali ya amani ifanye nini, ipatikane. Haya ndiyo madhumuni, ndugu zangu, ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Sasa Ni kweli kwa namna tulivyosikia lengo lake ni kuhujumu Uislamu katika taifa hili? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa niaba ya wenzangu nikushukuruni kwa uwepo wenu, lakini nikushukuruni kwa kusikia haya niliyozungumza. Ninachohitaji kwenu nyinyi, mnatakiwa muwe huru kuhusu shughuli za nini, za baraza, kwamba baraza linapofanya kitu linafanya kwa niaba yetu sisi sote, halifanyi kitu kwa niaba ya mtu fulani, linafanya kwa ajili ya, kwa niaba ya Waislamu wote. Na kwa hapa Shinyanga tunahitaji wote, madhali ni Waislamu wa Tanzania, tunahitaji haya madhumuni yote 17 tuyafanye kwa pamoja, si Waislamu sawa? Na sisi viongozi tunaisimamia, tunatoa wito kwamba viongozi wote wa taasisi zote madhali ni Waislamu. Huko baadaye, baada ya mizunguko yangu ninakusudia tutane vikao vya nini vya viongozi wa kila taasisi tuliyotembelea, tuje tukae kwa pamoja kuona tunafanya nini kuhusiana na madhumuni haya. Haya madhumuni tukiyasimamia vizuri yataleta faida kubwa kwa Waislamu wote, yataleta faida kubwa kwa taasisi zote. Leo hii hawezi kutokea mtu yoyote wa serikali kuja kuibughudhi taasisi hii, halafu BAKWATA ambayo tunafahamu taasisi hii inatambua kwamba hichi ni chombo chetu, uje utoe maelezo, maana sisi tunasumbuliwa 1 2 3, alafu sema mtajijua wenyewe. Hilo jambo haliwezekani, lazima BAKWATA ifike pale. Ehe, kuna nini? Shida ni nini? Serikali, ofisi yako hii haina taarifa ya usajili wa taasisi hii, hauna taarifa usajili wa katiba hii, huna taarifa ya usajili wa katiba hii. Kwa nini unafanya hilo? Na unamwambia unataka kuvunja katiba ya nchi, kwa sababu dini zipo kwa mujibu wa katiba nini ya nchi. Watu wana uhuru, katiba imesema hivyo, kila mwananchi ana uhuru wa kuabudu dini na kufuata dini na imani anayotaka yeye mwenyewe, ili mradi asivunje nini sheria. Ukiamua bwana, mimi Mungu wangu ni mti, ndio imani yako, serikali inaheshimu kwamba huyu Mungu wake ni nini? Ni mti, na yoyote atakayekuja kukata ule mti, serikali itaingilia nini kati. Umekwenda kukata mti ambao mwenzako ndio nini imani yake. Kinyume chake, akija akavunja msikiti wako, akija akavunja kanisa lako, itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nikabidhi katiba hii kwenu, nikabidhi na haya madhumuni yalitoka kwenye katiba hii, ili taratibu muweze kufuatilia. Wewe maana Uweysiya huzuiliwi kwa mujibu wa katiba itapofika muda wa chaguzi kuja kujaza nini fomu, isije kachukuliwa kwamba hii katiba BAKWATA inawahusu watu fulani fulani. Humu halikutajwa dhehebu la aina yoyote, wametajwa nani? Waislamu. Sasa kama hutaki wewe kuja kujaza fomu ili upate uongozi, itakuja tuma kwamba inaonekana umekatwa tu madhehebu fulani. Hapana. Kwa hiyo naomba nikabidhi hii katiba na haya madhumuni, lakini pia nikuombeni Mwenyezi Mungu akijalia kheri zake tukiwa salama, itakuja mialiko mingine ya kikao tutakachokaa taasisi zote kwa fikra ya namna gani tutafanyia madhumuni kazi haya madhumuni kazi kama Waislamu wa nchi hii. Haya tumezungumza na wenzetu wa Al-Faruqu, wamesapoti na wako tayari, wanasubiria kwa hamu kikao hicho. Tumezungumza na ndugu zetu wa Istiqama, wamefurahi na wako tayari, wana hamu ya kusubiria kikao hicho. Tumekuja kuongea na nyinyi na tunawahitaji muwepo, tutakapowahitaji mje, ili yale mambo ya tablighi yale na dawa kwa watu ni jukumu la kila Muislamu. Lazima sisi viongozi tulio mstari wa mbele katika kuongoza taasisi zetu tuhakikishe tunafanya nini? Dawa na tablighi Kuwafanya Waislamu kwa pamoja wajue fahari yao ni Uislamu, wala fahari yao sio Razikia wala Uweysiya wala kitu kingine chochote. Basi inshallah kwa machache nitakuwa nimemaliza ndugu zangu, kwa sababu ratiba inaendelea, naomba niwakabidhi na nirejeshe sasa kwenu kama wenyeji wetu. Lile la wageni sasa tumefanya nini? Tumelimaliza. Naomba nimkabidhi sio nani kwa niaba Ya Allah, ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa niaba ya taasisi ya Zawiyatul Qadiriya Al-Uweysiya, katiba yetu hiyo, mwongozo wetu sisi sote, na haya madhumuni tuna wajibu wa kufanyia kazi sisi sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.